Wananchi wao, wengi wao wakiwa wakina mama, huku wakiwa wamebeba watoto wao migongoni, walianza kupiga makelele na mara nyingine wakijigaragaza chini kushinikiza waziri wa elimu Dr. Shukuru Kawambwa atoke nje wazungumze naye.
Nilibomolewa nyumba yangu siku hiyo hiyo. Nilibomolewa, hamjanilipa mwaka mzima. Wanangu wameathirika, hawaendi shule, wanangu wamekuwa machokoraa.
Tukio hilo ambalo lilivuta hisia za watu mbalimbali lilipelekea waandishi wa habari kutaka kujua tatizo nini, huku baadhi ya polisi nao wakijaribu kuwatuliza ili kuleta hali ya utulivu katika eneo hilo.
Tumefanyiwa tathmini siku hii moja na tukavunjiwa siku moja tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka jana. Mpaka dakika hii unapotuona tuko nje, hatuna mahali pa kuishi. Watoto hawaendi shule, watoto wamekuwa machokoraa. Tumefuatilia tukaambiwa tusubiri bajeti. Tumesubiri bajeti bungeni, imepita, hatujasikia kutajwa.
Baada ya kuja hapo Wizara ya Elimu tukamwona bwana anaitwa Mkurugenzi Kamwabwa. Tulivyomwona Mkurugenzi Kamwabwa akatupa tarehe ya mara ya kwanza, tukaja. Akatupa tarehe ya mara ya pili, ndo leo tarehe 15. Tumekuja, alituambia leo atatupa hatima ya majibu ya malipo yetu inakuwaje. Kwa maandishi, alidai leo atatuandikia katika maandishi kwamba tunalipwa lini hela zetu. Tulivyofika pale walinzi wametufukuza, wametuambia leo hawana huduma. Kwa hiyo tukaulizia, ndo tukaambiwa wako hapa, waziri wa elimu yuko hapa na yeye Mbwambwa yuko hapa. Akaja tu anatuchungulia pale, anarudi ndani.
ITV ilimtafuta msemaji wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Bwana Ntambi Bunyanzi kuzungumzia jambo hilo, ambapo amesema wanatambua madai ya wananchi hao, lakini swala hilo lipo mahakamani.
Swala la Mloganzila wizara inalifahamu, lakini swala hili liko mahakamani. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba kama serikali tunasubiri uamuzi wa mahakama. Mara baada ya hapo basi fidia itatolewa kwa wale wahusika wanaotakiwa kulipwa.
Wakati hayo akiwa anaendelea huko nje, ndani Dr. Kawambwa alikuwa akizindua mpango huo ambao amewataka watendaji wake kuhakikisha wanaosimamia vema ili kufikia malengo ya mpango huo.
Chombo hiki kina jukumu la kuratibu pale wizarani utekelezaji wa shughuli zote za matokeo makubwa sasa zinazotakiwa kufanywa. Aidha, taarifa ya utekelezaji itawasilishwa kila mwezi kwenye chombo cha uratibu cha Mheshimiwa Rais kiitwacho President's Delivery Bureau, ambacho kinaratibu utekelezaji wa shughuli za matokeo makubwa sasa kwa sekta zote sita, na pia kufanya tathmini huru ya utendaji wa viongozi wote hususan mawaziri katika utekelezaji wa maeneo muhimu ya sekta zetu.
Baadhi ya watendaji wa wizara hiyo wakiwemo maafisa elimu wa wilaya na mikoa wameahidi kwenda kusimamia vema mpango huo ambao wameuita ni ngao imara ya elimu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.